Naam, tukiachana na masuala ya siasa, sasa tuangazie masuala ya kijamii ambapo maafisa wa polisi katika kaunti ya Kakamega wanachunguza kisa ambapo mwanamke mmoja anasemekana kujiteketeza pamoja na wanawe watatu katika kaunti ndogo ya Lugari. Mwanamke huyo aliyekuwa na umri wa miaka 29, Hellen Vuyanzi, alisemekana kusababisha moto huo baada ya kubishana na mumewe kwa madai ya kutokuwa mwaminifu katika ndoa.
Hellen Vuyanzi na wanawe wawili waliaga dunia kufuatia moto huo aliouwasha, huku mtoto wake mwingine akifanikiwa kujinusuru kwa kutokea dirishani.
So wakati tulikuja tukajaribu kuangalia nini chanzo ya moto, hatukujua, lakini nyumba ikawa imeshika moto kabisa na wakaungua wakiwa ndani. Bado hatujajua sababu kamili yenye ilifanya ifike hiyo kiwango ya nyumba kuchomeka.
Msemaji wa familia hiyo Steven Okila alisema walipata kujua kuhusu kisa hicho baada ya kuona wingu la moshi limetanda kwenye nyumba hiyo.
Wakati tulizima hiyo moto ndio tukakuta ya kwamba huyu mama na watoto wawili, ule mwingine mkubwa alikuwa ametoka ndani, akawa mama amechomeka kiwango kikubwa na hao watoto wawili.
OCPD wa Lugari Bernard Ngongo aliwahimiza wakazi wa eneo hilo kutumia mbinu bora za kusuluhisha migogoro.
Ni mzuri kushauriana ama kuuliza mawaidha kuliko kuchukua kitu kama hiyo. Naona watoto innocent wameungua hapo ndani kwa bure, ambaye hawangependa, hawangetosha kukufa. Wangetafuta ushauri, waongee na wasuluhishe.
Miili ya watu hao watatu zimehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ya Webuye ikisubiri kuzikwa. Nikiripotia Darubini, naitwa Wamboi Otiende.